Sasa wewe nadili na wewe.
Unaniumiza dada.
Kwani wanaume wengine hujawaona wewe?
Mungu wangu.
Unajifanya malaya sana eh? Eti unajifanya malaya sana?
Unaniumiza.
Wanaume wengine waoni? Kumbe unataka kutafuta kitu gani?
Samee.
Tukusamee nini?
Kibenteni.
Hivi wewe nakulisha, nakuvisha na bado huko nje unasimama na wanawake nje kweli? Unajua unaniaibisha mimi Twizy.
Hivi kati yangu mimi na wewe, nani anamwaibisha mwenzie? Unafanya biashara ya kuuza mwili alafu nakaa kimya. Alafu leo hii unanigeuzia kibao kama mimi ndo tatizo.
Umeanza kunijibisha. Umekuwa kidume. Twizy, hapa nyumbani kwangu utaondoka. Yaani leo utaondoka.
Poa tu, nitaondoka.
Eti nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Twizy.
Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli.
Twizy. Samahani, najua nimekukwaza, ila nilijisikia wivu nilipokuwa unaongea na yule dada.
Kwa hiyo kati yangu mimi na wewe, nani anapaswa kujisikia vibaya?
Naelewa Twizy, naelewa unapojisikia. Samahani, zilikuwa ni hasira. Naomba usiondoke. Unajua heshima mwanamke kwa hapa mjini ataheshimika endapo atakuwa anaishi na mwanaume ndani. Nakuomba, naomba unisamehe sana.
Kwa hiyo unaishi na mimi kwa sababu ya heshima na sio mapenzi.
Kwani ushampenda yule dada Twizy? Umeshampenda yule dada? Sawa. Basi naomba tukubaliane. Mimi nitaishi maisha yangu na wewe basi utaendelea na huyo dada. Na kama unahisi yule dada ni wa muhimu, basi endelea naye, mimi sitakuwekea kikwazo chochote. Nakuhitaji bado Twizy. Twizy, naomba ubaki Twizy wangu, nimekuzoea. Usiondoke. Nakuomba.
Yaani kweli wewe ni mpumbavu. Haujisikia hata kitu unachokiongea.
Twizy, Twizy.
Nishachoka kukuabudu yoyo, kimya nikikona na madanga, sio kweli.
Eti Kwangu. Kweli hapo nimekosea, hata sijui nifanyaje. Nitaweza kuishi kweli bila Twizy?
Mdogo wangu, ni miaka mingi sana sijawahi kuona ukitoa machozi. Ni nini kimekupata?
Kaka umenipiga.
Wamekupiga? Ni nani anayetaka kunichokoza na kuona upande wangu wa pili? Ongea Mai. Nisikilize mdogo wangu. Mimi kama niko hai siwezi kuruhusu Mtu yoyote akuonee ikiwa mimi kaka yako nipo hai. Aya, nitajie ni nani amekupiga? Niambie ni nani aliyekuonea?
Ni wale kule wadada wa pale getini. Wamenipiga, wamenivuta mpaka nywele hadi kichwa kinauma.
Pole sana mdogo wangu. Sasa acha nikaonyeshe picha inavyochezwa.
Mai, pole kwa yote. Najua kama nimekusababishia sana changamoto, wala sikupenda uweze kuyapitia haya.
Vipi? Mbona umebeba begi? Umepata shida?
Nimeamua kuondoka nyumbani. Kuanzia leo nitaishi kwa mdogo wangu Remi. Hii hapa namba yangu ya simu. Ukihitaji kunipata, nipigie humu. Take care.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah. Lazizi unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, kibenteni.
Ehe, wewe mzee wa kulala na deni, vipi? Mbona unasimamishana barabarani namna hii?
Ah, Lecho, vipi tena? Mbona leo upo hivi?
Hivi una akili timamu wewe Shado? Unamlala shoga yangu Zai, alafu unataka kuondoka bila hata kumpa hela. Wewe aina gani? Yaani nilikuwa nakuona mtu wa maana, kumbe ndo wale wale nipe nitakulipa kesho.
Lecho, hayo mambo hayapo hivyo lakini unavyofikiria wewe. Yaani wewe unavyoongea kama ulikuwepo vile mwanangu. Lakini hata hivyo mimi kabla sijamgusa yule Zai, mimi mbona nilikuwa namstendia kila kitu. Akitaka hela kula nilikuwa nampa, hela nguo nilikuwa nampa, hela vocha akitaka namtumia. Vitu kibao nilikuwa namfanyia. Mimi siku ile ndo mara ya kwanza nimekutana naye, nilikuwa sina hela afu kanimind kinoma. Afu kashasahau kama mimi nilikuwa namzingatia mara kibao.
Hivi Shado, hivi unavyofikiri kumpa mtu ugali na samaki ndio kumtimizia mahitaji yake? Tena samaki wa 3,000. Hivi unajua ule usiku mmoja uliompotezea angeingiza pesa ngapi? Tena ulivyokupa una aibu 12,000. Tena mpaka usachiwe.
Afu mimi yule Zai sio kwamba nilimkopa, yule tulikuwa tumekubaliana. Na ile siku mimi nimeenda kulala naye sio kwamba kwa ajili ya hela. Yule tulikuwa tushakubaliana, tumeelewana, mimi ndo nikaenda kwake. Ndo nikalala naye. Lakini mimi nashangaa ananiletea habari sio.
He! Yaani wewe mpaka leo unategemea penzi la huruma? Si wewe basi utimiziwe haja zako kwa wakati. Yaani wewe ndio wale wanaume tunapendana, alafu unawapa asali unakimbia na mzinga.
Mimi sio kwamba nakula asali bure.
Umemuona yule Zai mpaka leo anaweza kanitafuta na akaniomba hela ya vocha na bado mimi namzingatia. Mwanaume nimejipinda, mimi nimemtumia hela.
Acha uongo. Zai analalamikia kila siku. Anasema Shadow anakuja ana hela. Hivi unavyofikiri wewe mapenzi ni msaada sukari eh? Unaenda kwa mangi unakopeshwa.
Basi kama vipi wewe mwambie aniache. Lakini pia usisahau kumwambia kitu kimoja, mimi nina moyo. Afu hata maskini pia ana mapenzi yake. Na vitu vyangu nilivyomnunulia yule atakuja anikumbuke.
Ah. Wewe na moyo wako nenda ukakopeshwe huko na huruma. Sio kila siku shoga yangu ni mtu wa kufua roho tu. Hii mitaa sio ya kufundisha watu mapenzi kila siku. Upo? By the way, kama ulikuwa unamdai Zai hela, basi jua ule usingizi ulolala nyumbani kwake ndo mshamalizana na ndo mshalipana.
Kibenteni, kibenteni, kibenteni.
Da, wanakaa uswahilini bwana.
Kibenteni, kibenteni, kibenteni.
Ehe, wewe vipi unavogonga unagonga kwenye mageti ya watu asubuhi asubuhi, sasa una shida gani?
Kwa nini umempiga mdogo wangu? Hao bado una wivu na mimi. Mimi nawe tushamalizana.
Hivyo una kichaa wewe eti? Hivi mimi naweza nikaendelea kukufikiria wewe? Nisha move on, nishatoka huko. Eti nikufikirie wewe.
Kwa nini unamshirikisha mdogo wangu na mambo yetu? Na kwa nini umempiga?
Unataka kujua sababu ya kumpiga? Nimempiga mdogo wako ni malaya. Anamtaka mume wangu Twizy. Tena alivyokuwa hana aibu, anasimama naye babani anamtongoza.
Unasema nini Zai?
Mimi nalinda haki yangu. Nafikiri mimi naweza nikakugombania mwanaume kama wewe? Tena mwambie mdogo wako akae mbali na mume wangu. Nitamfanya kitu kibaya. Nitamfanya kitu kibaya.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu. Nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi.
Asante.
Leo unaonekana tofauti sana. Vipi? Kuna maumivu unapitia kaka?
Moyo unapopasuka, sura haiwezi kuficha. Dunia hii imejaa tindikali sana.
Da. Pole sana. Naona umetingwa sana kaka. Inaonekana umepitia mengi.
Kikweli napitia mengi sana.
Kibenteni siwezi. Kibenteni, kibenteni, kibenteni siwezi.
Nilijua tu kwamba siku kama hii itakuja. Ndugu yangu, unajua tangu dunia imeumbwa hakuna mwanaume hata mmoja aliyefanikiwa kumgeuza kahaba kuwa mke. Yaani hapo sio kupoteza muda tu, bali ni kupoteza karne.
Hauwezi kumbadilisha mwanamke anayetumia mwili wake kama biashara. Never ever.
Umejuaje kama nitapitia situation hii? Aya. Baada ya hapa naishi vipi? Maana unaonekana unajua mengi sana.
Siri ipo kwako. Usiogope kuanguka, ila ogopa sana kukaa chini.
Eti nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Karibu maji ya kunywa.
Inanitosha sana mpenzi wangu.
Mume wangu, samahani lakini umepumzika vya kutosha. Kwa nini usirudi kazini? Maana kama ni likizo imekuwa ndefu.
Mpenzi wangu, hata mimi leo nimeamka nilikuwa na wazo hilo hilo. Kesho nitarudi kazini. Inanibidi turudi kazini maana nimerelax sana mpenzi wangu. Ingia, mlango uko wazi. Chukua begi peleka ndani mate.
Karibu Shemu.
Asante.
Bro, karibu. Mbona uko sawa tu hizi? Yaani unawaza mpaka mwisho wako?
Remi, nimeamua kuanza maisha mapya. Nitafute kazi ya kufanya, niwe na kwangu, nipate mwanamke nitakayempenda na yeye pia akanipenda, ili tuweze kutengeneza maisha. Na yeye pia akanipenda na mwenye maadili, ili tuweze kufanya maisha.
Kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
We Mai! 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 Njoo hapa. Tangia lini mimi na wewe tukawa na utani?
Sijawahi kuwa na utani na wewe kaka.
Kwa hiyo mimi unaniona chizi mpumbavu. Kwa hiyo mimi unanidanganya. Unaniambia kama umeonewa. Natoka hapa kifua mbele naenda kule, alafu kumbe ni wewe mwenyewe umeenda kumtaka mume wa mtu.
Mume wa mtu? Kaka, mbona mimi sijafanya hivyo?
Kimya! Pumbavu. Sasa umeshanivua nguo vya kutosha. Mai, nenda kwa mama yako. Mimi siwezi kukaa na mdogo wangu mpumbavu ananitia aibu.
Lakini kaka nisamee, mbona mimi sijafanya hivyo? Kweli walinikuta njiani mimi wakaanza kunipiga.
Muongo Mai. Naomba uondoke kwangu.
Sasa mimi naendaje kwa mama sasa hivi ghafla ghafla hivi? Kwani hayo mambo si yanaongeleka tu?
Wewe usitake nikuumize. Kachukue mabegi yako, naenda kwa mama yako.
Kaka, naomba unisamee, mimi nakuambia sijafanya hivyo kaka.
Wewe nimekwambia ondoka. Toka nje.